Mtazamaji, awamu ni ya tatu na ni ya kufunga kazi. Tumerejea tena kwa kishindo, kipindi kinachotamba hewani, kinachowanda hewani, kipindi cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho aghalabu hukufunza, hukuelimisha na hukuburudisha kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Naam, tumekuwa tukidadavua kuhusu changamoto ambazo tunapitia katika lugha ya Kiswahili na vile vile zile suluhu ambazo tunaweza tukafanya ili angalau Kiswahili kizidi kutengenea. Imefika sasa tena kauli ambazo tunataka kutoa katika kule kukuza lugha ya Kiswahili, na moja kwa moja nitamhusisha mmoja kati ya wale mabingwa wa lugha ya Kiswahili, Kaka Joff. Vipi?
Freshi. Naam.
Sasa kidogo tu
Naam. Naam.
naona una hamu sana kusema kitu, na mimi kwa sababu wewe ni mlumbi, ni mwanamitindo, mcheshi.
Naam. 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 Naam.
Juzi nilitizama kwenye runinga, kwenye ile TikTok nilikuwa na kuona pale unaleta raha, ucheshi kweli kweli bwana. Sijui ilikuwaje, ni yapi, kitu gani kilichokuchochea mpaka ukawa mcheshi vile?
Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu yani. Najibamba wanaposema watu wa mtaani, najibamba.
Aha, wajibamba.
Naam.
Yani wajifurahisha, kutarabadi kule.
Najifurahisha. Ndio.
I say.
Naam.
Sasa vipi kauli ya siku? Na kabla kauli ya siku, ningependa labda umuoneshe yule mtazamaji, umuoneshe ule ubingwa ama ule umbuji wako wa kucheza na maneno.
Naam.
Ehe, sehemu ya kucheza na maneno.
Naam. Naam. Naweza sema kwamba haya ambayo niko karibu kuyasema ni vitanzandimi na sio nayofanya katika mitandao ya kijamii. Ni furaha yangu, sio kwamba nilikuwa nasema nataka kusema kitu, lakini ni furaha yangu kuona ukitatizika kusema kitu.
Naam. I say.
Kwa hivyo napenda sana vitanzandimi.
Ndio maana nakuona wakinua watabasamu.
Shukrani.
Haya, tuende haya.
Naam.
Naam.
Nataka kukupatia challenge wanavyosema wale Waingereza.
Mie sote kwa pamoja.
Naam. Ama kaka Collins, nawaaminia nyinyi ni wapenzi wa lugha.
Haya, haidhuru.
Ukisema vile nitakavyosema mimi, basi
I say. Naam.
niko na zawadi yenu. Atakayesema vile nitakavyosema, basi labda naweza kupatia 500 ama 1000.
Wanasema ni tuze ningali hai.
Naam.
Kauli ya wala pale.
Naam.
Naam, naam.
Naam, nataka utamke hili neno vile ninavyoitamka mimi. Apate alikotupa pete topeni.
Apate alipotupa pete topeni.
Vile ninavyosema kwa haraka. Apate alikotupa pete topeni, apate alikotupa pete topeni, apate alikotupa pete topeni. Aliko, si alipo. Apate alikotupa pete topeni. Hebu sema hivyo.
Labda rudia tena kwa mara ya mwisho.
Apate alikotupa pete topeni.
Apate alikotupa pete topeni.
Sema haraka vile ninavyosema.
Apate alikotupa pete topeni.
Kidogo, kidogo uiseme ina haraka.
Nimejaribu. Tuzo.
Ndio upate shilingi 1000 lazima uiseme vile ninavyosema mimi. Apate alikotupa pete topeni. Apate alikotupa pete topeni. Haya, hebu sema.
Apate alikotupa pete topeni. Apate alikotupa pete topeni.
Sasa wewe kidogo naweza kupatia 200.
Sasa mtihani uko wapi pale kwa kuongea haraka ama
Kuisema vile ninavyosema hiyo haraka,
Naam.
kupata neno lenyewe?
raha yangu ni wewe ujiumbe huo ulimi.
Bwana. Naam, ndo raha yako sio?
Ndio raha yangu. Hebu acha kaka Collins ajaribu.
Napenda sana ulimi wangu mimi.
Wanitotesha bwana.
Hebu jaribu tena.
Naam.
Nataka kaka Collins ndajaribu. Apate alikotupa pete topeni.
Haya.
Hebu sema.
Napenda ulimi wangu alafu pia nakotokea hapo kwa P na neno kidogo utanipata pale pale kwa lafudhi tulivyotaja kwamba baadhi ya vitu ambavyo vinaathiri lugha hii.
Naam. Naam.
Unasemaje sasa? Polepole ndo nishike kwanza.
Ama nikupatie nyingine ambayo ni rahisi kuliko hii.
Okay, rahisi ni sawa nakubali.
Naam.
Nashangaa shangazi ngazini yangazia kwa shangwe za mshangao wa mshanga.
Hii ni ngumu kuliko ile ya kwanza.
Basi jaribu. Haya, haya.
Okay, sasa nashangaa, tuende polepole.
Nashangaa shangazi ngazini yaangazia kwa shangwe za mshangao wa mshanga.
Umeniacha pale kwa shangaa.
Labda na mimi nikupokeze moja.
Unaweza jaribu hiyo?
Labda nikupokeze hata mimi kidogo, moja tu, moja nitakupokeza alafu nitampamba.
Haya. Naam, hebu jaribu.
Liwike lisiwike kutakucha, giza limetoweka na mwangaza ukashika usukani.
Amerudia.
Liwike lisiwike kutakucha, giza likatoweka na mwangaza ukashika usukani. Labda Collins.
Wacha anzie huko.
Kibarua kweli. Kibarua kwangu. Siwezi. Napenda sana ulimi wangu. Kufika huko
Naam, naam, vizuri. Haya, tupambe nyingine labda kwa minajili ya mwana
Labda ya mwisho, manake mshashindwa, pesa inawaacha, ni sawa?
bwana.
Ya mwisho labda.
Peter alimpekupeku pikipiki katika pilikapilika za Olimpiki. Peter alimpekupeku pikipiki katika pilikapilika za Olimpiki. Peter alimpekupeku pikipiki katika pilikapilika za Olimpiki.
Mashallah.
Jaribu hiyo.
Hata mimi basi wacha nijitoe kando kidogo. Anasema mti hauwezi kumwangukia mtu ambaye aliye kando, sio?
Naam.
Sasa mimi wacha nijitoe kando kidogo ngaa.
Hiyo nilifunzwa na ukaka. Unaweza hakikishia watu.
Ndio maana naam.
Nataka kunivua hadharani wewe. Hapo sipo, na mimi sipendi urongo.
Yeah.
Manake asipenda ukweli, hampendi Mungu. Haukunifunza, walau mimi sikukufunza, ndio naisikia kwako mara ya kwanza.
Napenda sana vitanzandimi. Kwa hivyo mambo ya kuchanganya lugha, napenda sana kuchezea lugha.
Mashallah. Naam.
Naam.
Unajua kwamba ushamburudisha yule mtazamaji pale nje na lugha ni ile ile ya Kiswahili, sio eh? Mtazamaji umepata kuburudishwa kutoka kwa Felix Jof Kunradhi, gwiji wa magwiji anayetamba na kutaratamba, ni kijana shupavu ambaye ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Aha. Tunasonga mbele sasa, kauli ya rafiki yangu pia Collins, kauli yako gani? Kwanza kauli tu, alafu ndo utueleze, maanake umetuambia wewe ni mwanaspoti mahiri.
Kweli.
Kauli gani ambazo unaweza kumpatia mtazamaji kuhusu swala zima la spoti?
Oh, spoti na utamu wake.
Na
Spoti na utamu wake, na labda ukiangazia labda tu tuweze kubadilishana mawazo kwamba labda niweze kuzungumzia mpira labda huwa soka ule labda, na kuna baadhi ya misamiati ambayo tutatumia pale, ima iwe manake mimi ni mtangazaji vile vile wa kabumbu.
na naam.
Kwa hivyo unapata kwamba labda utamsikia mtangazaji anakuambia kwamba ameweza kujenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe. Ukisikia vitu kama hivyo, basi kule kujenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe ni kwamba ni kama vile mchezaji kaotea. Wanipata? Mchezaji kaotea. Ukisikia kaotea ni kana kwamba vile kuna kanuni ambazo huwa zafuatiliziwa kwa sana katika ule mpira wa soka kwamba haipaswi uwe wa mwisho kabisa pale katika kabla hujafunga goli. Kwa hivyo inapata kwamba wewe ukiingia pale na hakuna madefender ambao wameweza kukukabili pale, basi umeingia kwenye ngome ya wenyewe bila madefender wengine wakiwa pale nyuma, basi ndio twasema kwa kauli moja kwamba umejenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe.
Naam.
Kisha kuna ile goal post, labda niweze kufundisha jamaa ile goal post huwa tunaita ni kimya, waona ni kimya.
Naam. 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 Naam.
Sasa ule mpira unapopigwa ukaweza kuingia kwenye goli, kama vile nitasema jamaa kwa lugha rahisi wanasema kwamba amefunga goli ama ameweza kupata bao. Basi kama kule kupata bao ni kwamba wewe ule mpira umeweza kujaa ndani ya kimya. Kwa hivyo ukimsikiza yule mtangazaji anasema amepiga tobwe, tobwe ni shuti lile na limeweza kujaa ndani ya kimya, basi na kuashiria kwamba ameweza kufunga goli, akaweza kufunga bao.
Naam.
Kisha labda nitaguzia lingine ambalo utalipata pale katika kutangaza mpira ni kwamba utasikia kwamba mchezaji akamchezea mwingine vibaya. Unaona? Kwa hivyo mchezaji akichezea mwingine vibaya, kuna kile kitu kinatokea.
Naam.
Waingereza wanakiita foul. Sasa hiyo foul ndio ile kwa Kiswahili inaitwa mpira wa hikabu, kwamba ni kitu ambacho kinatolewa, sijui nitakiita vipi, ni adhabu ambayo inatolewa kwa timu pinzani baada ya mchezaji fulani kuweza kumchezea mwenzio vibaya. Kwa hivyo unapata ule mpira wa kuweza kupigwa basi ambayo inajulikana kama foul kwa Kiswahili basi tunaita kwamba ni hikabu.
Naam.
Kwa hivyo mchezaji akimchezea, labda nitoe tu mfano kwamba mchezaji wa Arsenali, timu ambao ni nzuri sana na sasa hivi wanazidi kufanya kweli sana.
Naam.
Kwa hivyo tuseme
Wadogo wale mabadogo.
timu nzuri. Kwa hivyo tuseme mfano mchezaji Gabriel akaweza kumchezea mchezaji mwingine wa timu nyingine ya Chelsea labda
Naam. Naam.
nitamtaja yupi yule Chelsea na wachezaji ambao wachezi vizuri sana, lakini labda niweze kumtumia Mount yule akamchezea vibaya. Kwa hivyo utapata kwamba huyu defender akimchezea vibaya, basi inakuwa ni mchezo wa hikabu.
Naam.
Kwa hivyo kwa kuadhibiwa, basi timu hii ya Arsenali itaweza kupatiwa kile ambacho nitaita kwamba wameweza kupatiwa ikabu, kwa sababu mchezaji akaweza kumchezea mwingine vibaya.
Naam. Labda kidogo tu kwa muda kiduchu, aliyekuchochea mpaka ukapenda kutangaza mpira ni nani na ni vigogo gani hao?
Kusema la kweli, swali uliuliza ukisema hivyo unanifanya nasikia kutokwa na chozi, manake yupo mmoja nilimpenda na sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu.
Naam.
Najua nikitaja Ngolo utakumbuka kwamba kuna yule marehemu Mohamed Juma Njuguna.
I see.
Manake akitulia pale akiwa nyuma ya bomba akikueleza hali ilivyo kwenye uga, bila shaka utathamani sana kuweza kusikia sauti yake izidi kurindima katika sikio lako kila kukicha.
Naam, naam. Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo huyo wa kwanza. Kisha utawezi kukamilika bila kumtaja Kaka Jos. Manake Kaka Jos huyu vile vile ni mtangazaji ambaye utampania kwa sana anavyotumia ile lugha ya Kiswahili, anavyopanga maneno yake, anavyokuonyesha msuko wa matukio katika uga, basi inakuonyesha kwamba ni kitu ambacho utapenda kwa sana. Na hivyo hao ndo baadhi ya wale ambao walinitia mshawasha sana kuweza kuthamini sana kutangaza mpira, na wapo ambao wanazidi kunifunza kwa sasa.
Naam.
Asani mwana wa Ali sitokamilisha bila kumtaja, manake mzuri yule sana, anakipenda Kiswahili.
Naam. Naam. Naam, naam. Labda mchezoni pale uwanjani, namba ngapi umewahi kucheza labda?
Mimi nimecheza nambari 10.
Jof, umewahi?
Nishaicheza.
Aise, vizuri.
Lakini sio katika, sio kimataifa.
Naam.
Skuli tu.
Aise. Naam, kwenye kipindi kwenye sehemu yetu ya Kiziba Mkonga ningependa nizungumzie kuhusu swala la uwerevu kuhusu binadamu. Naam, tizama angani. Mwenyezi Mungu amewaumba ndege tofauti tofauti wanaopaa angani kama vile yule ndege ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba. Na chombo kile ni ndege ama helikopta. Tizama ardhini, Mwenyezi Mungu aliwaumba wanyama wanaokimbia kwa kasi zaidi ya yule mnyama ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba. Chombo kile ni gari ama gari moshi. Vile vile tizama baharini, Mwenyezi Mungu aliwaumba samaki wanaozama na kuibuka kwenye bahari kwa kutumia mapezi yao. Lakini wewe kama binadamu unachukua hatua mpaka unaunda chombo kinachozama na kuibuka pale baharini. Almaarufu chombo kile ni pantoni, kuna feri, kuna motaboti, kuna nyambizi. Swala ni je, iwapo wewe ni mwerevu, huu uwerevu wako unautumia vipi? Hakikisha kila wakati kwa kuwa una akili, basi huhitaji kunakili kazi ya mtu yoyote. Tumia bongo lako vizuri ili angalau upate kupiga hatua katika maisha yako. Nimekuwa wako Padironga. Naam, sasa imekuwa tunatamatisha katika kule kufunga kazi, kwa kuwa tumezungumzia kuhusu mengi, kuhusu changamoto tunazopitia katika jamii, katika lugha ya Kiswahili, na tumewapatia zile suluhisho ambazo tunaweza tukafanya katika jamii, si kwa wanafunzi, si kwenye teknolojia, si wale wahariri, si waandishi, si wana mitindo anavyosema Jof pale. Ni muhimu kila mmoja aamue kwa kauli moja kwamba kutoka leo, miaka ijayo, ni lazima ning'ang'ane kukutu, niwe mbuji wa lugha ya Kiswahili. Nitakupa kwa muda wa dakika moja tu kauli yako kwa leo.
Naam, kitu ambacho naweza kusema ni kwamba Kiswahili ni lugha ambayo iko katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo ni juu yako tu, ni mtu kuamua kwamba anataka kujua, kuizungumza na kuweza kuitamka vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni inaitwa self decision vile wanavyosema wale wa Mungu. Ni mtu kuamua kwamba anataka kujua lugha ya Kiswahili na atakijua, na maana yake ni lugha ambayo tayari iko tayari.
I say. Naam.
Naam.
Naam, kauli yako Collins.
Hapo hapo, asiyejua ngeli siku zote hajui Kiswahili. Thamini ngeli na siku zote ukipenda kitu kitunze. Kwa hivyo tunza lugha hii ya Kiswahili, Kiswahili kinalipa. Kwa kumalizia, bana zidi kufanya bidii kila kuchao, mweke Mwenyezi Mungu mbele na bila shaka ataweza kukutimizia malengo yako yote. Kama si leo ni kesho, na kama si kesho, kesho kutwa, lakini ipo siku.
Hayo ndo mengi ya kujaa na kupwaa. Jumapili nyingine pia ni siku, tukutane wakati kama huu, siku kama hii. Kwa heri ya kuonana, nimekuwa nahodha wako Padironga. Masa alam.